Simba na Al Ahly ni zaidi ya tangazo la mpira. Fundi wa bati na shaba au muhunzi wa chuma hutumia nguvu nyingi katika kazi yake, lakini masonara wa fedha na dhahabu ni mafundi stadi na kazi zao hufanya kwa uangalifu mkubwa. Hata nyuki vile vile hufanya uchaguzi katika maua ambayo hutumia kutengenezea asali. Nyuki hachukui ua lililo porini ambalo anadhani linaweza kuwa na ungaunga mbaya au mnato. Unafikiri anaogopa kufanya hivyo kwa nini? Tega sikio lako zaidi, mtazamaji wa Msimbazi TV, kwenye mtiririko huu wa simulizi kuelekea fainali kabla ya fainali ya mchezo wa robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika, mchezo ambao utawakutanisha wababe wa soka la Tanzania, timu ya Simba Sports Club na mabingwa watetezi wa michuano hiyo, timu ya Al Ahly kutoka Cairo, mechi ya mkondo wa kwanza ambayo itafanyika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam Jumamosi ya mwisho wa mwezi huu, na maanisha Machi 29. Kuelekea mchezo huo unaotazamwa zaidi kati ya robo fainali nne za msimu huu, simulizi hii iliyoandaliwa na Baraka Mborembore na kusomwa nami Jalema TZ inakufungulia mianya zaidi ya kufahamu kile ambacho kimewahi kutokea baina ya timu hizo. Kumbuka hapa tunatazama zaidi jinsi timu hizi mbili zinazotambulika kwa jezi zao nyekundu zilipokutana kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa pekee. Tunaanzia Februari 2019 baada ya kukosekana kwenye hatua ya makundi Ligi ya Mabingwa kwa miaka 15, huku wakishindwa kushiriki kwenye hatua yoyote ya mashindano hayo makubwa zaidi barani Afrika upande wa klabu kwa misimu mitano mfululizo 2013 mpaka 2017 na 18, Simba ilirejea na kuvuka kundi ambalo lilijumuisha pia vilabu vya Al Ahly, AS Vita Club ya DRC na JS Saoura ya Algeria 2018 2019. Licha ya kwamba Simba ilifanikiwa kufika robo fainali kwenye michuano hiyo ya mabingwa wa Afrika, uzoefu mdogo wa mashindano uliifanya Simba kukutana na vipigo viwili mfuatano vya mabao 5-5 kutoka kwa Vita Club na Al Ahly. Hii ilikuwa ni Februari 2019 na ilitokea kwenye mchezo wa kwanza na ule wa pili kwenye kundi, tena yote wakianzia ugenini. Kinshasa dhidi ya AS Vita ambao msimu mmoja nyuma walikuwa wametoka kucheza fainali ya kombe la shirikisho Afrika na Al Ahly ya Cairo, mabingwa wa kihistoria. Pia nasema ulikuwa msimu mbaya zaidi kwa sababu kwenye robo fainali wekundu wa Msimbazi walichapwa goli 4-1 na TP Mazembe pale jijini Lubumbashi nchini Kongo. Kuanzia wakati huo Simba kama timu imepiga hatua nyingi mbele kuelekea kundi la vilabu vikubwa barani Afrika. Kukwama kwa robo fainali ya kwanza pale Lubumbashi, kujaribu kupindua matokeo ya 4-0 hadi 4-3 dhidi ya Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini kwenye robo fainali yao ya pili msimu wa 2020-21 na kutolewa kwa changamoto ya mikwaju ya penati na Wydad Casablanca kwenye robo fainali yao ya tatu ya mabingwa Afrika msimu uliopita ni hatua, lakini sasa ni mwanzo mwingine mpya. Tangu mwanzoni mwa msimu huu, uongozi wa klabu umekuwa ukisisitiza kwamba malengo yao makubwa kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa msimu huu ni kufika nusu fainali, na ili kuvuka kigingi hiki kigumu, Simba wanatakiwa kufanya kazi yao kwa ustadi mkubwa, hasa kwenye mchezo wa mkondo wa kwanza. Rekodi ya kila timu kumfunga mwenzake mara mbili kwenye mara nne ambazo wamewahi kukutana kwenye hatua ya makundi zinaweza kuwa na maana kubwa kwa Simba. Itacheza vizuri na kuitoa Al Ahly ambao wanasaka fainali yao ya nne mfululizo kwenye michuano hiyo. Ukitazama robo fainali tatu zilizopita ambazo Simba ametolewa, ni mara moja tu walimaliza nyumbani. Ilikuwa ni dhidi ya Kaizer Chiefs msimu wa 2020-21, msimu ambao Simba alikuwa kwenye ubora wa hali ya juu wakiongoza kundi mbele ya Al Ahly, AS Vita Club na El Merreikh ya Sudani.
Kufungwa goli 4-0 ugenini na kushinda goli 3-0 nyumbani kulimaliza mwendo wa Simba msimu huo. Lakini ndio msimu ambao walifanikiwa kupata ushindi mkubwa zaidi kwenye historia ya Wekundu wa Msimbazi kwenye hatua ya robo fainali. Mara mbili ambazo Simba walianzia nyumbani na kumalizia ugenini hawakufanikiwa kufunga zaidi ya bao moja. Dhidi ya Mazembe Aprili mwaka 2019 walilazimishwa suluhu na TP Mazembe, huku msimu uliopita wakiifunga Wydad Casablanca bao 1-0 kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kuanzia nyumbani na kumalizia ugenini kwenye michuano yoyote kuna faida na hasara zake. Jambo la muhimu kama timu ni ubora mlio nao. Sisi tulipata bahati ya kushinda bao moja dhidi ya Zamalek mwaka 2003 na tukaenda Cairo huku wachache wakitupa nafasi ya kusonga mbele. Ni maneno ya mlinzi wa zamani wa Simba Victor Costa Nyumba alipozungumza na Msimbazi TV hivi karibuni. Zamalek ndo ilikuwa timu namba moja Afrika wakati huo na walikuwa wameshinda makombe yote ya CAF, nikimaanisha kombe la shirikisho Afrika mwaka 2001, CAF Super Cup 2001 na ligi ya mabingwa mwaka 2002, lakini ubora wetu ni bahati vilituvusha. Tukawavua ubingwa pale pale kwao, licha fitna nyingi za nje ya uwanja kabla ya mchezo huo. Simba ingawa haipo kwenye ubora tuliozoea kuona kutoka kwao, lakini watakuwa na nafasi ya kusonga mbele kama watashinda zaidi ya bao moja kwenye mchezo wa nyumbani, aliongeza kusema Costa, mlinzi wa kati mahiri zaidi kuwahi kutokea nchini katika karne hii ya kizazi kipya. Ni ukweli mtupu alichokisema Costa, ndicho ambacho kinatakiwa kufanywa na Simba. Wana uzoefu ambao unawasaidia hivi sasa kuwa na uwezo wa kucheza kwenye uwanja wowote barani Afrika na kupata kile wanachotaka. Simba ya sasa ikifanikiwa hata kupata ushindi unapoanzia mabao mawili dhidi ya Al Ahly, naona inatosha kwao kuwavusha robo fainali hadi nusu fainali ya kwanza tangu michuano hiyo ilipoanza kuchezwa kwa mtindo wa mtoano mwaka 1999. Vichapo viwili ambavyo Al Ahly wamewahi kuchapwa na Simba walipokutana kwenye hatua ya makundi ndani ya uwanja Benjamin Mkapa msimu 2018-19 na 2021 vinamaanisha Simba inaweza kushinda nyumbani, lakini lazima ushindi wa aina hiyo uboreshwe ili kuvuka hatua hiyo. Kwenye michezo mitatu ya robo fainali ya ligi ya mabingwa ambayo Simba alicheza misimu iliyopita, waliruhusu jumla ya mabao 9 huku wao wakifunga mara moja tu. Matokeo yalikuwa Mazembe waliwafunga Simba goli 4-1, Kaizer Chiefs walifanikiwa kuwafunga Simba goli 4-0 na Wydad walifanikiwa kushinda goli 1-0. Lakini kwa Mkapa hakuna timu iliyofanikiwa kuona nyavu za Simba. Hii inamaanisha kwamba wapinzani wao huwa wanakuja Dar es Salaam kwa lengo la kuzuia zaidi. Hivyo ni timu ya ufundi chini ya mtaalamu Abdelhak Benchikha kuandaa mikakati ya kujaribu kuimaliza mechi kwenye uwanja wa nyumbani, lakini tusisahau kwamba tunakwenda kucheza na timu yenye mataji 25 ya kimataifa yakiwemo 11 ligi ya mabingwa, mataji 8 ya CAF Super League Cup. Hivyo basi, huu ni wakati wa Simba Sports Club kutumia akili na maarifa ya Sonala ili kutoa Al Ahly kwa mara ya kwanza na kutinga nusu fainali ligi ya mabingwa Afrika msimu huu. Hakika Simba dhidi ya Al Ahly ni zaidi ya tangazo la mpira barani Afrika. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Msimbazi TV ili kupata notification yoyote ya kitu ambacho tunakuwekea. Unafaa kubonyeza kaalama cha kengele. Mpaka wakati mwingine tena, endelea kuitazama Msimbazi TV.